Huyu Oscar ametukosea sana sisi kama Yanga.
Sisi kama Yanga, wewe ni mtangazaji hapa Wasafi.
Mashabiki wa Yanga. No.
Sasa hivi unaongea kama nani?
Mimi nina kadi ya wanachama wa Yanga.
Haya mwanachama, twende kazi.
Yes.
Sio mashujaa.
Ametukosea sana kwa namna ya kusema kwamba Saido apewe kiatu anyimwe Mayele kwa sababu Saido ametoa pasi nyingi ambazo zilisababisha watu wachezaji wenzake kufunga. Adela, Fiston Mayele amefunga magoli yote muhimu kwenye timu yanayohitajika kwenye timu.
Hakuna goli lisilokuwa muhimu.
Nitakuelewesha tu haya magoli aliyofunga nani Saido yamewasaidia nini Simba. Fiston Mayele amefunga magoli ambayo yamesababisha timu imechukua ubingwa. Kwa hiyo kama tungekuwa tunapima mfungaji bora na wamelingana magoli, kwa sababu kwanza hii tuzo ni ya mfungaji bora, yeye anataka tipaka assist. Sasa assist hakuna tuzo ya kiungo. Hii ni mfungaji,
Hakuna tuzo ya assist
mtu aliyeweka magoli nyavuni, wamelingana.
nyavuni.
Lakini ukitaka kuangalia ubora wa nje ya ufungaji wa magoli, tunakuja kuangalia ni timu gani ambayo imechukua kombe. Kwa hiyo kwenye hilo Fiston Mayele anaonekana amefunga magoli muhimu ambayo yameipa Yanga pointi 3 na kupelekea kushinda ubingwa wa Tanzania.
Kwani George Mpole alikuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa tofauti ya goli moja na Fiston Mayele.
Yeah. Yeah.
Alitoa ubingwa.
Lakini tuzo ni ya mfungaji bora.
Sasa kwa sababu
Mkishalingana ndio kama unaweza kuangalia hivyo vigezo vingine.
ndio vinakuja vigezo vingine.
Ndio maana naangalia na hii ni best practice.
Ipi?
Sawa, ikitokeza kanuni iko kimya.
Yeah.
Hapa kwetu ndio maana nikarifaa kwamba tuna experience imewahi kutokea wachezaji wawili wakafungana na wote wakapewa hii tuzo.
Sawa.
Lakini yako maeneo mengine huo ikitokeza wachezaji wametai kwenye kufungana.
Maeneo gani?
Twende, tulia bwana.
Wewe unatutajia maeneo, wewe una mtindo wa kusema wenzetu wanafanya hivyo, wenzetu wakina nani?
Tulia.
Wewe unatutajia nchi na timu.
We utanisumbua kwa sababu kama hutaki kusikiliza huwezi
Na kusikiliza, twende.
Tusikilizane ili tuelewe.
kuelewa.
Haya, niambie sasa.
Ikitokeza kanuni imekaa kimya, watu wakitai, wako ambao huwa wanakuja wakati mwingine kufanya mpaka analysis ya yale magoli. Yalikuwa magoli ya penalty mangapi, mengine yalikuwa direct, kumpa mtu advantage kwa sababu wote wametai. Watu huwa wanarudi kuja kuangalia nani aliassist magoli mengi kuliko mwenzie, anapewa advantage.
Watu gani?
Wako watu huwa wanashuka chini wanaangalia nani alicheza dakika nyingi, mwingine alicheza dakika chache, wanampa advantage.
Sawa.
It's advantage. Hivi unaelewa nikisema anapewa advantage?
Oscar, katika hili tufanye kitu kimoja.
Oscar, kichwa chako wewe ni wewe, uongo wako.
Katika hili tufanye kitu kimoja. Tufanye kwamba bodi ya ligi imekosea kwa sababu kuna vigezo ambavyo vitampa mtu assist, kuna vigezo vitampa mtu penalti kwamba zilikuwa nyingi, kuna vigezo vitampa mtu dakika, kuna vigezo vitampa mtu kwamba hivi alikuwa anacheza timu ambayo ina wachezaji wazuri zaidi, kwa sababu kwa mfano hiyo Saido utampambia kwamba kuna baadhi ya mabao amefunga Geita na hakukuwa na wachezaji wakubwa kuassist kuliko alivyokuwa Simba.
Dakika za kucheza uwanjani.
Utasema Saido bwana da hapo alipambana sana kuliko Mayele ambaye anawakina Kisinda siku zote. Kwa hiyo mwisho wa siku, ili tusaidie mpira, tuwaambie wamekosea, watengeneze kanuni.
Ya kujua ikiwa tai.
Kwa sababu najua kuanzia usiku huu kutakuwa ni ubishi ambao hauna mwisho. Sisi kama media tu advise kwamba watengeneze, maana tunaanza kubishana sisi studio.
Mimi
Sisi wabishana studio. Vipi kuhusu Kariakoo, kuhusu na Masakata kwetu Tunduru, kuliko kuhusu Kaliua.
huyu ana roho mbaya sana. Wewe huwezi kuja huyu Oscar ana roho mbaya sana. Wewe huwezi kuja kwenye kipindi hapa eti ukasema eti mimi naona kiatu apewe Saido asipewe Mayele kwa sababu Saido alitoa assist.
Apewe fulani.
Hivi kweli Adela, na wewe Adela huyu amekumali sana. Huyu anakuwaga na mifano ambayo haipo duniani. Yaani yeye anakuambia hivi, wenzetu huwa wanafanya, akutajie hao wenzetu ni wakina nani?
Edo nilichozungumza kwenye mpira hakipo.
Kila mtu ana mtazamo wake.
Ngoja.
Okay, ni nchi gani?
Kipo lakini kwenye kanuni.
Nchi gani?
No.
Tutajie nchi. No. Wewe
Wewe utabishana. Sikiliza Baba Levo,
mimi sinataka kujifunza.
Sasa kama unajifunza, wasikilize wana michezo.
tatizo lako lingine. Tatizo lako lingine.
Wana michezo gani?
Sawa?
Yaani watu buruze ni buruzo humu ndani. Ni buruzo na mwe huyu.
Sikiliza.
Nisikie nikwambia Adela.
Jana kakaa hapa. Nikaamua kukaa kimya nimuache. Unanielewa?
Leo waachie wa michezo.
Kwa sababu saa nyingine unaamua kupotosha na kubisha pasipo sababu ya msingi.
Niwaachie.
Usitutoe kwenye mstari Baba Levo.
Wewe tulia wewe.
Ulisema hapa watu wanaenda kudiscuss mkataba gani mkataba haupo, unanielewa? Ni uongo kabisa, ni kama nikuache kwa sababu okay, watu
Au kwa na wewe unajua.
Huwezi kubishana.
wanaokusikiliza
Na wewe mwenyewe ulikuwa hujui uko wapi mkataba.
huyu
Ungekaa kimya.
Oya.
anajua nini nimeamua kumwacha, tunaona.
Haya, turudi.
Okay, hiki ninachokuambia kama unadhani hakipo, aya nakuachia tena. Huwa hakipo.
No. Oh, Edo, samani kidogo.
Si ndio nataka? Si ndio nataka yani?
Adela, Adela, sisi kama Oscar anajua vitu vingi kutuzidi, tunataka kia tuambie. Kwa mfano anaweza kutoa mfano Spain, sheria zao watu wakifungana ligi yao ya La Liga huwa wakifungana wanafanya hivi na hivi. Sasa yeye hawezi kusema eti watu huwa wanafanya ni watu gani, lazima atuchambulie kwa sababu huyu amekuwa na kulundikia vitu, anakuwekea mfano humo ndani. Umeelewa vizuri? Bila kutufafanulia ni nchi gani.
Wewe ni wapi hujamuelewa?
Okay, yeye amesema wenzetu au watu.
Tuanzie hapo.
Somani kidogo sema niuliza swali. Amesema watu huwa wanaangalia nani ambaye ameassist zaidi. Aseme hao watu ni wa wapi, ligi gani? Uingereza, Marekani, Bujumbura au wapi? Au anatutolea mifano ambayo ni hai ili tujifunze.
Baba Levo,
Kumbe ikitokea kama hivi Uingereza inajifaa. Sasa yeye akitulundikia tunakuwa tunashindwa kujua.
Baba Levo, Baba Levo, mimi natengeneza conclusion. You are very much right kwa sababu Oscar kujiandaa kuja hapa akijua kwamba watu watafungana, labda angefanya research. Lakini mimi ninachojua, unasikia Baba Levo? Mimi ninachojua ni kweli.
Unajua watu wa mpira, ngoja, watu wa mpira ambao wanasikiliza ninachowaambia wanajua ninachosema.
Tulia basi kidogo. Subiri sasa, ndio maana nakwambia nataka nikusupport.
Kwa hiyo wewe unisumbui kitu chochote.
Si utusaidie.
Unasikia kweli huwa unasikia Oscar, huwa inatokea huwa zinatokea scenario kama hizo ambazo mtu ana kuna vigezo vingine added, lakini tayari vinakuwa viko kwenye kanuni.
Wewe baki na hizo kelele ambazo unazipiga.
Kwa hiyo inawezekana wote wako right, ila Baba Levo yuko right, Oscar yuko right, viwekwe kwenye kanuni. Yaani leo kabisa tunajua kabisa kwamba hawa huyu bana pamoja hata akifunga hata wakilingana huyu atakuwa top scorer. Yaani unajua kabla hata
Yes.
Kutokana na kanuni inasemaje?
kwa sababu ya hiki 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 na hiki.
Kama ilivyotokea kati ya Yanga na wale USM Alger. Tulikuwa tunajua kabisa ikitokea vile wakashangilia.
Alger walijua kabisa Yanga akifunga bao moja itakuwa hivi.
Lakini usitulundikie, na nimeshamkataza na hiyo ni tabia yake. Nakwambia Adela, Oscar ana tabia kwamba hii huwa inakuwa hivi na hivi, inakuwaga wapi, nchi gani, lini?
Uingereza.
Tutolee mfano afu tutolee na ili tujifunze, kwa sababu unajua sisi watu wa mpira, basi ukituambia kitu uwe unatuambia kitu ili tupate sisi tunataka tupate elimu
Wewe sio mtu wa mpira, mtu wa betting.
Wa mpira hawa wawili.
kupitia wewe unayejua.
Wewe mtu wa betting.
Haya, wa mpira wanaongea sasa, Oscar anaongea.
Tutaujua mpira, si tuko nao hao. Kila siku najua vitu.
Hivi ni no. Twende na hii. Hivi unaweza ukaja hapa ukamwelewesha huyu.
Ngumu sana.
Hivi ngoja nikwambie.
Ngumu sana.
Anakupa hata hiyo space ya kuongea.
Ana vitu
Sio ngoja nikwambie, sio hata vitu vingine. Na alafu ngoja niseme hapa hapa hewani ndio ikae vizuri. Vitu vingine yani ni vya kiwenda wazimu tu. Unanielewa? Anaweza akaamua kuja navyo hivyo, atoe space.
Atuvuruge tu.
Unajua issue sio kukubali kila kitu.
You are right, Oscar.
Sawa, ni kuja kusema hiki mimi nadhani nina mtazamo huu. Unanielewa? Na wakati mwingine ana make sense kabisa, unamsikiliza, unasema yes, hapa kuna kitu. Unanielewa? Saa nyingine anaweza akaja, yani muonekane mnapiga mayowe tu wote humu ndani.
Leo katoa boko.
Oscar, mimi na vitu viwili kuhusu Baba Levo maishani. Unajua Baba Levo mimi
Huyu ni jirani yangu huyu.
namfuatilia sana mitandao.
Ni jirani ambaye simtegemei kwa kitu chochote.
Namfuatilia sana unasikia? Namfuatilia sana Baba Levo mitandaoni, wapi hata tukiongea hajawahi kusema samahani. Hilo hajawahi kusema.
Ngumu sana. Ngumu sana.
Pili hajawahi kusema hilo nimejifunza, nimekuelewa. Hajawahi.
Jana
Inawezekana amekuelewa kitu, lakini kuadmit kwamba nimekuelewa hawezi kusema.
juzi alikubali.
Au akikosea kitu kwamba bwana samahani.
No. Edo tuweke vizuri. Juzi ni juzi au jana alikubali karibu vitu vitatu na sasa mpaka nikasema leo kuna shida gani yani?
Imekuwaje?
Wewe unakubali wewe? Sijawahi kuona yani.
Unalijua kabila lake vizuri?
Hawa ni jirani zangu.
Mimi
Basi shughuli
Muha huyo.
Huyu unamjua huyu.
imeisha.
Muha.
Adela mimi naomba Oscar ananitupia mambo magumu mimi. Lakini mimi nikimtoleaga mfano namtoleaga mpaka na eneo na nini kilichotokea. Unapotaka huyu ni mchambuzi, watu wengi wamekaa hapa wanamsikiliza uchambuzi wake na kila kitu. Unapochambua kitu lazima uwe na material ya kutosha kuweza kuwafanya watu washibe. Unapotoa mfano kwamba hii itakiwa iwe hivi kama wenzetu wanavyofanya, hao wenzetu lazima utuambie ni wenzetu wa wapi. Sasa ukituacha hivi juu juu, tafsiri yake ni kwamba unakuwa umetuacha tunajua ni wenzetu, na sisi na mimi nikienda kuhadisia watu nasema kwa wenzetu huko wakigongana 17 17.
Sasa sisi kama swala la poti, swala la hii la Dubai na bandari yetu. Ile kampuni ile inafanya vizuri huko kwingine.
Uingereza.
Sasa haya mbona umesema hiyo moja kwa moja?
Si nimetaja mimi na sehemu.
Sawa, angalia nimekuelewa.
Jana na leo.
Jana na leo. Jana na leo.